Karibu sana kwenye Sports Update. Langu jina naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kumekuwa na sintofahamu kweli kweli baada ya kusuasua kwa matokeo ambayo wanayoyapata klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na usajili mkubwa walioweza kufanya, lakini imeonekana ngumu sana kuweza kupata matokeo katika dakika 90 za michezo ambayo walioweza kucheza. Mchezo ambao Simba waliweza kucheza siku ya Simba Day, waliweza kupata ushindi wa mabao mawili wakiwafunga Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia. Baada ya kutoka hapo, Simba akaelekea katika mashindano ya Ngao ya Jamii akakutana na Singida Fountain Gate, na mwisho wa siku Simba aliweza kupata matokeo kwa mikwaju ya penalti. Fainali mchezo wa Ngao ya Jamii, Yanga dhidi ya Simba, Simba naye pia aliweza kupata matokeo kwa mikwaju ya penalti. Sasa limekuwa na sintofahamu kweli kweli, na watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini Simba anaonekana akistruggle kuweza kupata matokeo kwa dakika 90 ambazo atakazocheza. Mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji leo amesikika na huku akisema kwamba tunahitaji Simba makombe na tunahitaji tuweze kupata matokeo kwa namna yoyote ile, iwe mchana iwe usiku. Tumeweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa cha fedha kweli kweli, na tunahitaji kuweza kupata matokeo kwa hali na mali popote pale ulipo, ili tuweze kupata matokeo. Takriban ya bilioni 3 za Kitanzania nimeweza kuziwekeza katika klabu ya Simba ili yote tu niweze kupata matokeo kwa hali na mali. Mwekezaji huyo Mohamed Dewji leo akisikika na huku akisema kwamba anachokihitaji yeye ni kupata matokeo na wala sio kuchelewa kupata matokeo. Nimeona takriban ya michezo miwili ya Simba ambayo imeweza kucheza katika Ngao ya Jamii, Simba imeonekana ikivulunda kuto kupata matokeo kwa dakika 90 za michezo hiyo. Mohamed Dewji huku akisema kwamba mchezo ambao tumecheza dhidi ya watani wetu Dar es Salaam Yanga African tumeonekana tukiwa tawaliwa na mchezo huo. Yanga walionekana kuwa bora zaidi, sisi tulionekana ni kama vile tunazuia. Ni kweli tunashukuru kile ambacho tulichokipata kuchukua taji hilo la Ngao ya Jamii, lakini pia siwezi au sipendi kuona klabu yangu ikiwa ikitawaliwa kwa kuchezewa mpira mpaka pale inapoonekana kuona aibu. Mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji ametoa ombi au ametoa onyo kwa kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho Oliveira. Yeye amemwambia ya kwamba nachokihitaji kwa hivi sasa ni matokeo. Tumeweza kuwekeza bilioni 3 za Kitanzania, hii yote tu kwa sababu tunahitaji matokeo. Wachezaji wote walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, lote kuwa hapo ni kwa sababu ya kuhitaji matokeo. Tumekuletea Che Malone Fondoh, huyu ni beki mkatili kutoka kule nchini Cameroon, na vilevile tumekuletea viungo washambuliaji waliokuwa na ubora katika vilabu vyao walivyokuwa wakichezea. Willy Andre Onana, huyu akitokea nchini Rwanda katika ligi hiyo, lakini pia ni raia wa Cameroon. Tumekuletea Aubin Kramo, huyu ni raia wa Ivory Coast na akiwa akichezea klabu ya ASEC Mimosas. Tumekurudishia Luis Jose Miquissone, huyu alishawahi kuichezea Simba takriban ya misimu miwili iliyoweza kupita, lakini baada ya hapo Miquissone akaelekea Al Ahly kule nchini Misri. Tunahitaji ni matokeo, hatuna lolote lile tunalolihitaji sisi ni matokeo. Endapo ukishindwa kutuletea matokeo sisi wana Simba, basi maamuzi mazito yatakuwa yatakufikia. Kocha Robertinho Oliveira naye pia alikiri hilo baada ya kuweza kupata matokeo kwa watani wao Dar es Salaam Young African, na huku akisema kama fuatavyo: Nimecheza na timu ngumu kweli kweli, ilionekana kuwa bora kwa dakika zote 90, lakini mimi plani ambayo niliyoingia nayo siku ile ni plani ambayo ya kuhitaji taji hilo.
Kweli inawezekana tumeonekana tumecheza vibaya katika mchezo, lakini pia imeonekana tumechukua taji hilo la ngao ya jamii, kwa sababu mengi mazuri ni taji la kombe hilo. Tunachokihitaji kwa hivi sasa ni mataji na kucheza vizuri, huenda ikawa tukacheza vizuri na wala isionekane kwamba tumecheza vizuri. Hayo ndiyo maneno ya kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho Oliveira. Huku mwekezaji wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji pia ameweka tahadhari kubwa sana. Kinachohitaji kwa hivi sasa klabu ya Simba ni matokeo, iwe mchana iwe usiku iwe asubuhi, na wala iwe mvua na wala iwe jua. Tunachokihitaji kwa hivi sasa matokeo, na tunachokihitaji kwa hivi sasa kurudisha furaha ya wanasimba. Tumepoteza mataji takriban mataji 6 kwa misimu miwili mfululizo, kombe la ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, lakini vile vile kombe la Azam Sports Federation na kombe la ngao ya jamii. Msimu uliopita na msimu huu uliopita wote huo tumepoteza, lakini furaha ya wanasimba ni kuona klabu yao Simba ikifanya vizuri. Hayo ndiyo maneno ya mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Tunahitaji matokeo. Mchezo wetu wa kwanza ambao tukaweza kuitupa karata yetu pale mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu, tunaenda kucheza na Mtibwa Sugar. Lengo ni kupata matokeo na lengo ni kupata pointi 3 za awali. Tunawajua vizuri Mtibwa Sugar, hawa ni wapinzani wetu, wanaonekana wako bora kadri siku zinavyokuwa zinasonga mbele. Tunachohitaji sisi ni matokeo. Tukutane na nani na nani, tukutane naye na kwa wakati gani. Tunachohitaji sisi ni matokeo. Hayo ndiyo maneno ambayo aliyomwandikia kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho Oliveira kutoka kwa mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Yeye anachokihitaji ni matokeo. Wameshawekeza takriban ya bilioni 3 za Kitanzania. Hizo ni pesa nyingi kweli kweli kwa uwekezaji. Tumemleta kipa mpya kutoka nchini Morocco katika klabu ya FAR Rabat, na hawa ni mabingwa nchini Morocco, lakini tumeweza kumleta golikipa aliyekuwa bora zaidi. Haimaanishi kwamba makipa wote waliokuwepo katika kikosi hiko cha Simba ni wabovu, bali tunahitaji kuweka kikosi kilichokuwa imara zaidi. Tuna michezo takriban ya michezo mingi kweli kweli, na tupo katika kombe la Afrika, klabu bingwa barani Afrika, kombe la ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, lakini vile vile tupo katika kombe la Azam Sports Federation, lakini pia tupo katika kombe ambalo linaloenda kutarajiwa kuanza kwa mwezi wa 10 mwaka huu, kombe la Afrika Super Cup. Hili kombe hata Yanga wakiona wivu, kwani wao hawapo katika kombe hilo. Hayo ndiyo maneno ya mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Anachokihitaji yeye ni kupata matokeo na kurudisha furaha ya wanasimba. Simba nguvu moja. Hayo ndiyo maneno ambayo aliyoyaandika mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Mimi ni Mpekuzi.com.